Mtazamaji wa channel ya FEABOY, karibu tena katika channel yako pendwa kwa masuala ya ajira pamoja na elimu. Katika video hii tutakwenda kuangalia tangazo hili la kuitwa kazini, ambalo hili ni kwa wale waliofanya usaili kati ya tarehe 2 mwezi wa 9 2024 na tarehe 12 mwezi wa 6 2025. Lakini majina haya pia yamejumuisha baadhi ya waliokuwa kwenye database kwa kada mbalimbali ambao wameweza kupangiwa vituo vyao vya kazi baada ya nafasi kupatikana. Sasa kwa wewe ambaye umefanya usaili, unachotakiwa kufanya ni kuingia katika akaunti yako ya Ajira Portal ili kuweza kuangalia kama umeweza kuitwa kazini au hujaweza kupata nafasi hii. Ili kuweza kuangalia, nenda sehemu ya my application. Kama umeitwa kazini, utapata barua yako pale na utaweza kuidownload na kuiprint ili uweze kuripoti nayo katika kituo chako cha kazi ulichopangiwa. Na ukishapata barua yako, unachotakiwa kufanya ni kwenda na vyeti vyako halisi katika kituo chako cha kazi ulichopangiwa. Na kwa wewe ambaye hujachaguliwa, fahamu kuwa haukufaulu usaili huu au haukupata nafasi, hivyo usisite kuomba tena kwa mara nyingine nafasi zitakapotangazwa. Hapa kuna kada mbalimbali ambazo wameweza kuitwa kazini katika taasisi mbalimbali za serikali au taasisi za umma. Halmashauri ya Mji Mbinga, kuna watu ambao wameweza kuitwa pamoja na kada zao, kwa mfano afisa biashara daraja la pili, afisa kilimo, injinia, teknolojia wa maabara, tabibu daraja la pili. Hayo ni baadhi ya wale ambao wameweza kuitwa. Na kwa wewe ambaye umeitwa kazini, hongera sana, lakini fahamu ya kwamba hii ni hatua tu ya kwanza ya kuweza kuitwa, lakini nidhamu ni muhimu katika kuzingatia, unaweza kudumu katika kazi yako. Lakini pia zingatia muda ulioainishwa katika barua hii ya kuweza kuripoti katika kituo chako cha kazi ulichopangiwa. Kuchelewa kuripoti kazini mapema itakufanya ukose nafasi hii. Na kwa wewe ambaye haukuchaguliwa, usikate tamaa, omba tena nafasi zitakapotokea. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel ya FEABOY, tafadhali bonyeza neno subscribe, like video hii, share video hii ili na wengine waweze kupata taarifa hii. Asante na karibu.